Vipi?
Safi, habari ya wewe?
Salama, naona umependeza kweli.
Asante.
Uko jina lako unaitwa nani na umeshiriki katika kipengele gani?
Jina langu naitwa RECHO MWANAKULYA, nimeshiriki katika kipengele cha uimbaji bora kwa upande wa kike.
Uimbaji bora, nyimbo zipi hizo?
Nyimbo za Injili.
Kwa nini umeamua kushiriki madam?
Nimependa, ni moja ya huduma, pia ni moja ya kuangalia ya kwamba hivi kazi ninayofanya inapendezwa na watu, wanaipenda ama ikoje. Hata mwaka jana pia nilishiriki.
Na ilikuwaje mwaka jana, ulishinda?
Nilishinda.
Hongera sana.
Na asante.
Oh, umejipangaje kwa hizi tuzo za leo? Unashinda ama?
Hayo namwachia Mungu, lakini natamani nitashinda. Nina imani nitashinda, lakini yote anajua Mungu.
Unadhani hizi tuzo zinaweza kuwa na manufaa gani kwa jamii sasa?
Hizi tuzo zina manufaa kwa sababu gani? Pale unapofanya kitu ama biashara, lazima uangalie biashara yako ina matunda ama haina matunda, inapendwa na watu ama haipendwi. Kwa hiyo hii moja ya burudani ya kazi ya Mungu, pia ya kujitangaza na kujitambulisha. Yani ina manufaa mengi kwa sababu tunapofanya kazi ya Mungu kuna watu wanaokolewa, tunaimba. Kwa hiyo ina manufaa kwa jamii.
Umesema kwamba ni mara yako ya pili kushiriki. Kuna utofauti wote ambao umeuona katika ile event ya kwanza na ya sasa hivi?
Kuna utofauti mkubwa sana, maana ile ya trip hii imekuja kiukubwa zaidi. Alafu ile ilikuwa ni mwanzo, haikuwa kihivi, iko tofauti hata katika kupiga kula hii unajisambazia mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo kuna utofauti.
Na wito wako ni upi sasa kwa wanajamii ambao wanakutazama sasa hivi? Unaambia nini mashabiki zako sasa ambao walikupigia kura?
Mimi ninawaambia mashabiki zangu ya kwamba waipende kazi ya Mungu, pia watukubali, watuamini, watupe sapoti, hivyo tu.
Watarajie nini sasa?
Watarajie mambo mazuri, tutaendelea kutoa kazi zingine, tutaendelea kushiriki na kumuomba Mungu pia na kumwombea Madam Checca, maana bila Madam Checca sisi tusingeweza chochote.
Basi mimi niseme asante.
Asante.
Asante.